Naam, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tunaendelea na exclusive interview na leo tupo na Kelvin Kongwe Sabato, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri sana wakiwa na kikosi cha Namungo. Bwana Kelvin, mambo shwari?
Kama kawa ndugu. Fresh kabisa.
Maskani kwako hapa
Hapa ni maskani afu ndo nyumbani nilipozaliwa.
ndo wanawa.
Yani mwanzo mwisho.
Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa na bwana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona leo Kevi wametoka kambini wamekuja kuwatembelea tena.
Bwana.
Bwana Kevi, kwanza tuanzie hapa. Kevi ni mchezaji wa aina gani ama mkiwa mtaani ni mtu wa aina gani?
Bwana Kevi tukiwa mtaani ni mtu wa kawaida tu, tunaishi naye kama mtu ambaye ni wa kawaida na maisha yake ni ya kawaida akiwa mtaani, ila akishakuwa kwenye kazi yake anakuwa mtu mwingine kabisa, tofauti kabisa.
Hapo tofauti.
Kabisa kabisa.
Mnamuita majina mengi, si tumezoea kumuita Kelvin Kongwe Sabato, lakini nasikia mnamuita Kiduku.
Bwana huyu nyinyi mshazoea kumuita Kevi Sabato Kongwe, siku tumezoea kumuita Kiduku, si ndio? Ana jina lake nyingine pia tunamuita Mr. Yani Misondo ile unaisikia kule Mtwara kule. Ile naye anayo ile. Ile anayo, anaitwa Kevi Misondo.
Bwana Kevi, haya majina yote haya ni kwa sababu ya nini yani?
Kila hatua ni jinsi unavyo mwake zamani wakati naanza mpira. Unajua wakati kunaanza majina yanatokea mengi. Kuna sehemu ukienda utasikia Macheda, utasikia sio mwingine Oweni. Yaani zamani utoto ndio unajua zile. Sasa hii jina wa Misondo yani ilikuwa zamani yani mtu gani niko mdogo ile. Ndio jina utani ilikuwaga ile.
Sio kwamba kwa sababu sasa hivi Misondo ana trend.
Uwe hamna. Sasa kwa mfano umeona kama kinasema Kiduku, toa Kiduku simuona. Kwa hiyo nisema mimi sasa hivi Kiduku kwa mimi watu majina hayo watu walikuwepo tu zamani. Sema nyinyi waandishi wa habari ufuatiliaji mnakuwa mdogo sana kwa watu. Unajua sio kama Ulaya. Ulaya ujue kila mchezaji anafuatiliwa, ni kila mtu raia, kila mtu anamjua mtu gani na kitu gani na kitu gani. So sasa Bongo hii ni ngumu kufuatiliana. Hadi ukipiga simu moja ya trick ndio watu wanastuka hapo hapo. Ndio wanaanza kufuatilia wewe. Lakini kama hujapiga trick, hujafanya kitu chochote cha ajabu, ujue mtu ufuatiliwi. Watafuatiliwa watu wachache tu ambao watu wametaka wafuatiliwe basi. Ndio Bongo ilivyo.
Bwana, tumzungumzie Kelvin Kongwe Sabato huyu ambaye anafahamika hivi sasa akiwa anafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC. Kelvin alianzia wapi soka lake na mpaka hivi sasa alipofikia anaona kwamba amefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi soka langu limeanzia huko kwa Mabibo. Timu moja hapa inaitwa Las Vegas, na leo kwa bahati nzuri kati ya pita pita zangu nimekutana na kocha wangu leo Duncan aliyofanya mimi nimeweza kuvaa viatu. Sababu zamani unajua hadi unavaa viatu unajua sio masiara. Shazo ya sodo nini peku peku. Mimi alininunulia kiatu kimoja kinaitwa Puma. Ilikuwa kama training hivi. Ana uzuri wake leo nimeonana naye kwa neema, unajua kuonana na kocha wako alikufundisha unajua neema. Tumekaa tumepiga story mbili tatu, alikuwa na safari zake kaenda. Lakini mimi nimeanza Las Vegas. Las Vegas amepiga piga hapa. Zamani kulikuwa huku kwetu makombe alikuwa ametawala sana. Kuna sura Kilenja, sio ni Kinesi, sio ni pale. Sasa ndio uadui wangu ulipoanza pale. Sababu unajua unaweza kuwa mtoto lakini uko una ushujaa. Unajua nafasi na watu wazima, kwa ushujaa wako ndio unakufanya ufike mbali. Ndio hiyo ilinipa mimi ile kujiamini wakati niko mdogo lakini najiamini kupita kiasi.
Sawa, pamoja na hivyo pia tunasema kwamba huku ulikotokea ndondo huwa zinachezwa kwa sana, na Kelvin Kongwe Sabato ni mchezaji ambaye ikiwa labda kama likizo timu haipo kambini, anapata wasaa kucheza mechi pamoja na washikaji zake wa mtaani. Kelvin kwanza akiwa mtaani huku, Kevi akiwa mtaani kwenye mechi zenu hizi za ndondo pamoja na mechi zingine huwa mnamchukua kabla, yani akiwa kwenye ligi huwa mnajisikiaje asipokuwepo?
Asipokuwepo tunawaza sana kwa sababu inakuwa ni pengo ni kubwa. Sababu ni mtu ambaye akiwa mtaani kwenye mechi hizo za mtaani ni mtu ambaye kujitolea. Anafanya kama vile anacheza nyumbani alipotoka, anakutana na ndugu zake kama sisi ambao tunashirikiana nao, kwa sababu mimi nimecheza naye. Nimecheza naye, tumecheza wote. Ndio maana nikakutajia jina la Misondo ukawaza labda kiki.
Nikajua juzi.
Sasa ile sio juzi kwa sababu mimi nimecheza naye, ndio maana nimekuambia.
Wewe sasa safari yako ya soka ikawaje?
Mungu kila mtu anampangia la kwake. Najua bwana. Mimi safari yangu ya soka nimeanza hapo Las Vegas alipoanza yeye, kama aso alizopitia yeye na mimi nimepitia hivyo hivyo. Nimetoka hapa nimeenda zangu Tabora nimecheza. Nimetoka hapo nimeenda Rwanda nimecheza, sikufanikiwa, nimerudi. Basi majukumu mengine yakajitokeza, si unajua sio watu wa kiume.
Changia tena kuna majukumu mengine na kwa basi tena.
Na mna enjoy kumuona mwanenu Kelvin Kongwe Sabato akifanya vizuri?
Yaani sana. Yaani ikichezwa mechi yake, yaani unaomba Mungu yeye aanze mradi upate kumuona, au kama hajaanza basi aingie. Kwenye TV hapa tunakesha hapo.
Tunacheka.
Yaani tunakaa tunasubiria yeye acheze. Unaweza kawa hajaanza basi sisi tukawa tumetoka kwenye kuangalia, kusikia Kevi kaingia. Basi tunarudi wote tunaenda kuangalia bwana anafanywa sabu anaingia. Akianza sisi ndio furaha yetu, basi mechi yote tutamaliza kama yeye anamaliza mpaka mwisho. Atoki hiyo. Sisi tutakuwa tunafanya tunasema tunafanya sabu, anasema mwingine anacheza kesho unasema hapa akaingia Kevi hapa. Safi. Hata mimi nikiwa kwenye mishemishe zangu huko, si huyo mwanangu mimi nimecheza naye, huyo anajisikia faraja yani.
Bwana Kevi, umecheza timu nyingi ikiwemo Mtibwa Sugar, Singida pamoja na sasa hivi upo Namungo na Polisi Tanzania pia umecheza. Kwa upande wako labda ni timu gani ambayo unaikumbuka sana ama timu gani ambayo ipo kwenye kumbukumbu zako vizuri zaidi?
Timu ambayo kuna kumbukumbu yangu vizuri ni Mtibwa Sugar. Sababu imenifanya mimi nijue maisha ya mpira. Yaani kuna mazuri na mabaya, yani Mtibwa ndo baba, ndo mama. Yaani ndo maana Mtibwa sasa hivi ninapofanya vibaya mimi leo inaniuma sana. Kwa sababu hizo timu nyumbani, timu imenipa dira ya maisha ya mpira. Kwa sababu kuna vitu vingine kibao nimevipata kwa sababu yani Mtibwa ndo nimepata vimenyoka hivi. Hata maisha nimeona mazuri Mtibwa. Huku wengine unaokota okota tu, ile Mungu ndo anajua. Lakini Mtibwa ndo imesababisha njia kubwa sana.
Pamoja na hivyo, Namungo mpo katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Labda ushindani ulikuwaje kwenye mzunguko ambao umemalizika mwaka jana na huu mnaelekea kwenye mzunguko wa pili sasa wa ligi? Ushindani ulikuwaje?
Ushindani sasa hivi ni mkubwa sababu hela ipo. Ujue sisi wa Tanzania bwana, kitu ambacho tunachofurahisha sana sio sisi wachezaji, yani sio sisi wachezaji, sisi tunaocheza. Sisi kitu kinachofurahisha matokeo ni nyumbani. Nyumbani ukiweka vizuri, mpira wako unacheza vizuri. Sasa ikishakuwa meona leo mmepata mshahara, kesho kutwa mpati, eka eka. Sasa huku unapopigiwa simu nyumbani inakuwa eka eka, mpira huwezi kucheza vizuri. Lakini sasa hivi unaona kidogo watu wanajitahidi. Ikifika mwisho wa mwezi nyingine bado shanga mmeingiziwa. Hiyo hapo. Kwa hiyo yani huku nyumbani wana nueni hivi nueni huko, na akili yako na inatulia, nasema sasa ngoja nifanye kazi ya watu. Lakini huku mshahara upati, huku unashangaa hivi na eka eka eka, kama umepigwa simu mtoto anaumwa su nini familia, unajua kule mpira huwezi kucheza. Kuna style kama hiyo. Kwa hiyo na vitu vingi vinatakiwa vizingatiwe, viboreshwe. Hapa tulipofikia sasa iboreshwe zaidi ili geto izidi kupanda. Timu za ikiwa timu imeshomeusho na TFF itoe.
Kama timu imeisha.
Yaani itolewe na TFF. Kwa sababu maisha yanaenda juu, sisi ligi mbona sasa hivi AFCON mara mbili. Inabidi hapa tuende mara tumetolewa mapema, baadaye tunataka tufike nusu finali, baadaye tunasogea sogea hivyo hivyo. Ndio maisha ndio alivyo. Wewe ulipoanza hujawa hapo. Mimi zamani ni 200,000 kwa naisikia kwenye bomba hivi na kaa uwanjani. Hivi nitapata 200,000 kweli? Kipindi kile ndio mambo ya Jux, unajua zamani Jux anavaa na bidi nipata 200,000 niende Kariakoo. Nikanunua nguo kanivae kama Jux, sisi unajua zile mambo yale zamani yale. Sometimes ndege inapita hivi na mimi nitapanda hii. Umeona sasa, umeona mambo yamebadilika. Vitu vyote sasa hivi naona mimi vitu vyote vya mtu akiniambia kwamba jamani nishavifanya yani. Si unajua zile. Kwa hiyo maisha ndio kwa hivyo. Kila kama ni maisha kama ngazi yani. Hatua kwa hatua. So tubaki pale pale, haitakiwi.
Sawa, pamoja na hivyo pia tumeona kwenye kikosi chenu cha Namungo kuna ushindani mkubwa wa namba. Tukizungumzia kwenye eneo lako la ushambuliaji, amekuja Meddie Kagere ambaye amekuwa ni replacement ya Reliants Lusajo ambaye ameondoka. Kwa upande wako kucheza na wachezaji kama Meddie Kagere kwenye position moja huwa inakuongezea kitu gani?
Inaongeza kitu kikubwa sababu Kagere ana CV kubwa sana katika nchi hii. Ana CV yake kubwa, lazima umheshimu. Hajafanya pale kwa nani, yani sio padogo alipofika, pakubwa. Kwa hiyo lazima uwe respect yule mkubwa, akafanya mambo makubwa Tanzania. Kwa respect lazima iwepo. Sema kila mtu anadili na alichompa Mungu. Kocha tutapambana, kocha akisema leo Kevi fresh, akisema leo Kagere fresh. Lakini liwe mambo yamenyoka yani. Tupate matokeo, timu yetu ifanye vizuri. Sababu hapa sasa hivi tukifungwa Namungo mimi nimo. Tukishinda Namungo mimi nimo. Kwa hiyo upendo na amani ndio kila ni ukubali, kama mtu kakuzidi ukubali.
Kama wakati umefika bana Kevin sasa hivi anahitajika, watu wakubali. Kama wakati umefika kocha anamtai sana Kagere, watu wakubali. Chuki na fitna ndo zina fresh sana mpira wetu wa Kitanzania. Kuna wakati mtu umefika yule pale, yule wakati tunaona sasa huu wakati wake, mtu ana hiari ya kufelishe imadi mwingine apate nafasi. Kwa hiyo mpira unajua wa cycle ni mbaya sana. Yaani bwana unaona ya hii cycle yangu, yani una maana wao ni wanangu ujue. Kwa hiyo maana mimi yani huyu kwa mfano Diallo hapa au Roja inakuwa kipaji kile ana na mimi namforce acheze, sio kweli. Wakati wa Kevi mpe wakati wake, wakati wa Kagere mpe wakati wake, wakati sio mtu nani mwingine mpe wakati wake, kila mtu aheshimiwe. Kwa sababu ikiwa hivyo timu inakuwa na upendo na amani na mnafanya vizuri. Kikubwa kwenye mpira ni upendo na amani.
Labda pamoja na hivyo, huko ulikotoka, huko ulikopita, tukiangazia Mtibwa Sugar, Singida pamoja na Polisi Tanzania na mpaka hivi sasa Namungo, ilisha kutokea ukaona kabisa huu mbona kama upendeleo, mimi sipewi nafasi, naona kama ni upendeleo
Nani vitu ujue vinatokea, so vitu vinatokea katika mpira. Sema ujue kwa sababu mpambanaji, afu sasa hivi ujue mimi sichezi mpira tena kwa ajili yangu. Mimi nacheza tena, kuna watu nyuma wananizunguka, familia. Kwa hiyo hata ukinifanyia nini yani, inabidi tu nivumilie na kufa na kufa nalo. Lakini ndio maana Kevin, mbona sasa hivi kama umepungua nini? Kwa sababu kuna vitu vingi mtu anakujaza. Unajua zamani kulikuwa anacheza mpira bana, ukionekana tu bana hawa watu wanakupa nafasi. Kisa hivi ujue kuna mpira fulani umebadilika huo. Yaani kipindi hapa yani kuna mpira yani kama kuna wingu limepita hapa. Yani sitofahamu hapa. Sasa mambo hayo kidogo watu wayaache. Mpira ni watu wanatumia sana hela zao. Viongozi wanatoa hela timu ifanye vizuri. Kwa hiyo sisi lazima yule mtoaji hela yule thamini hela yake anachokitoa. Lakini msichukulie poa tu. Kwa sababu ya wewe umpendi tu Roja, unataka nani umpange au usimpange, sio kitu kizuri. Kuna mtu yule anatuweka sisi pamoja pale. Sisi tumekutana kati.
Kazini.
Kwa mfano leo hapa kuna nani hapa?
Wanao wote
Nipo na watu tofauti ambao wanacheza mpira wacheze, yani niko na watu tofauti, sio na Mungu hapo. Kuna mtu alikuwa na Mungu hapo? Hayupo hapo. Leo bana jamani, nendeni kidogo mkacheki familia. Watu wanaenda kucheki familia ndio natoka na nje ya familia. Kwa hiyo tukiwa mule tumekutana na familia nyingine. Tunakutana kati kile kipindi kifupi. Tufanyeni kazi ya watu, kila mtu atakuwa kwake. Tumalizeni kazi ya watu vizuri. Wanafikiri sisi tuko nafasi ya 4 kaka, imetoka milioni 100. Wewe upati? Sasa kwa nini unamweka mwenzako chuki? Kwa nini unamfanya mwenzako awe mabaya? Ikiwa anafunga, mwache afunge. Furahi. Mwangalie yule ana kitu gani kakikosea. Tumia gap lake. Na mimi ndio mimi, yani mimi simuogopi hata hapa leo hii unasema ulembe si kuna Haaland, kuna Cristiano Ronaldo, kuna nani, timu moja nimo. Sasa yani siogopi. Kwa sababu nini? Kuna watu wote wale hawawezi kuwa sawa na mimi. Na wale mimi siwezi kuwa sawa na wao. Kuna kitu mmoja mimi wale wanacho mimi sina. Na mimi wale hawana. Kwa hiyo sasa hiyo ukijitambua mchezaji, huwezi kujenga chuki na wenzako. Utatumia weakness zao ndio utapata nafasi.
Sawa. Pamoja na hivyo, tunaona magoli yamekuwa ni mengi sana kwenye ligi ya NBC. Ninyi kama washambuliaji mna play part yenu, lakini pia mabeki pia wana play part yao kuhakikisha kwamba magoli hayapatikani mengi, kwa maana hawafungi mabao mengi. Wewe kwa upande wako msimu huu mpaka unafikia hapa, ni beki gani ambaye alikusumbua sana kwenye mechi zako?
Beki alinisumbua sana. Yaani beki alinisumbua sana mimi Dula Mfuko.
Abdalla Mfuko.
Kagera Sugar. Ndio ananisumbua sana.
Kila mkikutana au kwenye mechi
Yaani kila tukikutana mimi najenga off. Na beki, kuna beki mmoja sasa hivi anakuja kuja watu wanamfuatilia sana, anaitwa Stopper. Bonge la beki, wasema huyo watu wajue, unajua Tanzania jicho, yani ujue Tanzania kuna hali fulani hivyo ambayo inatakiwa itoke. Kwa mfano leo hapa mimi nikuchukua sehemu bana, jamani mchezaji huyu. Watu wanakudharau. Lakini pale sehemu nishakupeleka utoke pale ukafanya tukio huko. Wale wale wanakuja kununua hela nyingi wale. Hii bwana huyu nani? Ndio naambia jamaa si nimletaga huyu. Ndio Tanzania, yani huwezi kupelekwa hadi umetoka pale ukafanya kitu huko, ndio wale wale wanakuja kununua hela nyingi. Yaani hawana usubutu. Au kuna wengine hawana jicho la tatu. Unajua sio wote, ndio maana scout hamna ujue Tanzania yetu hii. Kwa kuangalia mtu, kuna mtu anakaa anasoma kipaji cha mtu akivubua kutoka chini. Sisi tunataka wale mtu ushapiga tatu, jamani huyo mleteni huku, mleteni huku. Kumbe sometimes nani siku yako ile ilikuwa nani Krismasi tu siku hiyo. Umejua nini ndio mwisho wa siku anakuchukua huku, unakuwa kama mfereji tena unapitiliza tena.
Bwana yuko Simba kikapita. Huyu yuko Yanga kikapita.
Kwa hiyo Abdalla Mfuko pamoja na Stopa wanakuwa, yani huwa wanakupa wakati mgumu sana ukiwa unaenda kukutana nao.
Huyo stopper unajua yuko timu gani kule kaenda Zanzibar kipindi kile nimemuona Mapinduzi. KVZ. Na sasa hivi na nilimkuta daraja kwanza nini ile? Mbeya kwanza. Beki mwanangu. Ani beki. Yani kama kuna mazingira fulani akipata pata ile kwa wakati, kwa nini? Atulie alale vizuri. Beki.
Janja mtu.
Beki.
Mtu.
Ametokea hapa mtaani kwako?
Huyo anakaa makuburi lakini si ndo poa la mdomo. Kwa hiyo tunajuana.
Kwa hiyo kwenye mechi hizi za ndondo, mechi za kirafiki mnakutana sana.
Mdogo wetu.
Mdogo wenu. Bwana, tulimuona hata kwenye Mapinduzi Cup alizima vizuri sana akiwa na timu yake ya KVZ. Mkizungumza naye huwa mnaongea vitu gani Kevi?
Nani? Mimi kikubwa mimi kumshauri tu. Mimi siachi, yani mimi ni mtu mmoja sipendi, yani sio ni kuona nimeshuka na kuona nataka nione umepanda. Na ndio maana mimi hapa umeona hadi nafika hivi. Kuna watu wale nani walinitangulia na walinishawishi. Mimi kuna wanangu wawili hawa. Yaani hao ndio wamenifikisha hapa yani nilipo. Sijui kama wenyewe nadhani hawajui. Lakini mimi ndo najua moyoni mwangu. Yaani zile hasira zani wale jinsi wanavyokuwa wanafanya, mimi ndo hasira zinazidi kupata. Yaani Said Ndemla na Ibrahim Ajibu.
Saidi Hamisi Ndemla na Ibrahim Ajibu, washikaji zako sana wale.
Sana. Kwa hiyo kuna vitu fulani wanavifanya mara nasikia wanachukua hichi. Wanangu mbona wamechukua hichi? Mimi mwesi mpira huu. Ngoja niongeze. Kuna kitu gani hebu nikiongeza mimi nitapata pale. Kwa hiyo mimi naongeza bidii kupitia wao, yani sura yao ile ndio imenifanya mimi niwe hapa. Lakini nilikuwa nishapotea siku nyingi. Na ndio maana wanangu mimi kila siku nilikuwa naombea dua. Yaani juu kule asitoke asibanduke. Kwa sababu ile jinsi wanavyoongezeka wao ndio wanazidi mimi na mimi naongezeka. Kwa sababu jinsi wakishuka nitaboteka. Si unajua zile. Sema ndio hivyo, Mungu hawezi kumpangia bana. Kwanza ukapata uka nini uka, ndio maana mwanangu Majaliwa Osama wewe hapa make kapambana kwenye bolu, sio kama sio riziki, kaingia kwenye njia nyingine. Kwa hiyo Mungu hawezi kumpangia. Lakini wanangu mimi ndo wana jicho langu yani. Yaani hadi unavyoona mimi hivi unanijua, unajua kunioji, kunifuata mabibo, ujue ni wale.
Bwana Kevi, bila shaka unafuatilia mitandaoni na huwa unaona zile comments positive pamoja na comment negative kwa mchezaji fulani. Kwa mfano tukimzungumzia Ibrahim Ajibu, unakuta watu wanasema kwamba kwa kipaji chake leo hii alitakiwa anachezea timu kubwa hapa barani Afrika au hata Ulaya. Na wengine wanasema kwamba nyie wengine mnaotaka Ajibu aende wapi wapi huko mngeenda nyie wenyewe. Wewe kwa upande wako comments kama hizi hapa kwa wachezaji kama kina Ibrahim Ajibu pamoja na Saidi Ndemla unazichukuliaje?
Hizo comment sisi tuna kitu kimoja. Sisi ujue tumechelewa sana kwenye mitandao. Yaani Tanzania tumechelewa sana kwenye mitandao. Na ndio maana sasa hivi hata mtu anaweka kijelo chake na hadi hapa umeona hapa unanioji tu. Baadaye anatokea hata mtu chini huko. Na mali yani avuruge tukio tu. Huyo bwana hivi, huyo hivi hivi. Yaani hamna chochote, yani mradi tu na yeye aonekane kama kana nini. Ndio maana asilimia kubwa sema ndio nchi imekuwa huru hii. Hiyo nchi imekuwa huru hii. Yaani uhuru umezidi.
Uhuru umezidi.
Lakini ingekuwa kuna mambo ambayo ya comment ile bwana huyu akifanya hivi kuna hili kuna hili. Ingekuwa tunaheshimiana sana. Watu waheshimu sana vipaji vya watu. Hawaheshimu sana kazi za watu. Leo hii mimi na picha moja. Sisi tunatoka mazoezi ligi bado hapa. Tunaenda mazoezi tunapita, mtu anatuzomea tu bila sababu. Hao hawana kitu. Tumefanya nini? Ligi yenyewe hamna, tujafungwa. Wewe muangalia, sijirasi hiyo. Yaani hiyo mtu ajui, wewe boda boda ndio Mungu achokujalia. Mimi huku mimi kuna mpira ndio Mungu achonijalia. Wewe unajua tabu tunazopata huku. Tukitaka yaani kila mtu atangaze kazi yake, tabu yake anayopata. Hapa tungekuwa tunaheshimiana. Lakini tunajinga wanaume tumeumua nini kolomelo. Kwa inabidi tuvumilie. Kila kazi ni ngumu, hamna kazi rahisi. Usione tu basi mkubwa tumetulia, mambo ya mule hujui. Mimi leo kesho hapa nilikuwa natamani hata nikafanya biashara, Mungu anijalie nifanye biashara zingine niachana na mpira. Hayo mauzi sometimes anatokeaga mtu na bana mpira huu bana mimi basi jamani. Lakini nimefika stage kusema hiyo itakuwa namkufuru Mungu, hii ndo kazi yako, hamna kazi nyepesi. Tena kwa biashara hivyo utasema hivyo hivyo nao mambo magumu. Umeona bwana?
Sawa bwana, turudi hapa tuangazie hapa. Tunajua ligi imesimama na itaendelea hivi karibuni na mechi za FA zinatarajia kuendelea hapo kesho kutwa kwa michezo kadhaa. Labda maandalizi yako binafsi pamoja na malengo yako kwenye msimu huu yapo?
Je, mpaka sasa hivi na trick ya FA tu. Kwa kuna ligi huku mimi bado nilikuwa sijapata nafasi, kuna ndai. Kwa hiyo kipindi hichi namuomba Mwenyezi Mungu niwe mzima tu. Sababu uzima ndo kila kitu. Hivyo vingine vyote kanibariki. Niwe mzima tu na nipate nafasi, nitafanya kitu. Yaani sio trick, nitafanya kitu kuisaidia timu yangu ifike nafasi nzuri.
Sawa sawa. Ni mchezaji gani ambaye huwa mshikaji wako sana mkiwa kambini kwa sasa hivi Namungo?
Ayubu Semtawa.
Semtawa. Ndo mtu wa utani utani mwingi sana.
Sana, yani sana sana sana. Mwingine sababu Ayubu Semtawa kaingia hapa afu mimi ndo yani nimetoka naye ni kindaki kindaki mwanangu unajua wewe. Lakini mwingine sana ni sana rafiki yangu sana sana sana. Dumayo.
Frank Domayo.
Chumvi. Ndio huyo bana, kwenye utani kwenye nini, yani ujue mtu mmoja ujue ukiwa na mtu unamtania yeye anacheka na anakubali weakness ulizokuwa nazo, mfurahie sana. Kwa sababu mimi ukinichukulia aina ndogo ndogo tutaona baba nikitoa neno naona wewe kwako baya. Unajua zile? Unajua mtu mimi unajua mtu ambao sijali. Sasa nikakuona bana wote labda gani hiyo si wote nini nini. Sasa kumbe mwenzako pale nakutania tumali tuchangamshe wanao wana acheke tuondoke. Kumbe wewe unachukulia wengine.
Yeye anachukulia
Sasa wewe yule mtu hata nikimwambia neno gani yeye ndo anachukua weakness zangu.
Domayo
Uje mfurahie sana.
na anakushauri mengi pia.
Dumayo anabaya kaka. Mungu amweke.
Miaka buku
Mungu amweke sana. Aendelee kupiga pasi za ndani.
za ndani. Bwana, mechi gani ambayo unaikumbuka iliwahi kukuumiza sana au iliwahi kukufurahisha sana, yani katika maisha yako ya soka sasa kwa ujumla?
Mechi inayokumbuka ilifurahisha na
Yani mechi iwe ilikufurahisha sana au ilikuhuzunisha sana?
mechi ilifurahisha na huzuni ilikuwa Polisi na EF.
Polisi Tanzania, kipindi hicho huko Polisi
Na EF. Ile mechi ilinifurahisha, yani ilinifanya niwe shujaa, afu ilinifanya niwe na huzuni sana.
funga magoli mawili ya sababu ya
Nilifunga magoli mawili, niliingia sabu. Ndio ile mechi. Ona hadi nikalia kuna goli la pili. Kuna vitu pale sitofahamu vilitokea kabla ya mechi. Ile mechi nilikuwa sitakiwi hata kucheza. Nitakuwa so mkataba, yani kwa sababu tu yani kuna vitu yani unajua kuna humu ndani kuna timu kuna vitu yani vitu vingi kuna inatokeaga tu unajua Mungu kazi ya Mungu haina makosa, nyinyi tunasemaga.
kwa sababu za kimkataba au,
Kwa hiyo siwezi kumlaumu yule aliyotenda, siwezi kumlaumu mtu, yani siwezi kulaumu mtu wowote. Na ndio maana sijazungumzia kitu chochote kilitokea, sijazungumzia.
ila ni mechi ambayo inabaki kwenye kumbukumbu.
Kuna kumbukumbu yangu. Unajua hadi leo mtu unalia mzee wa kulia. Yaani hujajua watu mimi nililia kwa sababu ya nini. Ile mechi nilikuwa sitaki, yani short nilikuwa sitaki kucheza. Lakini papatu papatu ile nipo pale kwa hesabu. Papatu papatu ile bana na alikuwa anaingia mtu mwingine. Baadaye tumefungwa moja, baadaye bana Kevin mna kapasha.
Dakika 59
Naye kapasha kupasha, nimeingia kamba ya kwanza.
kamba ya kwanza.
Nimeingia kamba ya pili ya kuongoza.
Ukakumbuka sasa.
So masiala kaka. Je, ningekuwa juu ningefungia wapi? Na maana nilikuwa nazipoteza goli mbili hizi. Kwa ndio maana iliniuma sana.
Ni kitu gani ambacho Kevi huwa akipendi akiwa uwanjani lakini pia akiwa nje ya uwanja?
Mimi kitu ambacho sikipendi nje ya uwanja, mizengo mizengo, majungu majungu yale. Yaani ukaa ungeongea unafiki wana timu si nini huyu nani. Unasema si maneno huku tunaongea maskani au tunaongea pembeni, unaenda kupeleka kwa mwalimu ili upate nafasi ya kucheza si nini. Yaani mizengo mizengo ile sio vitu vizuri. Mimi napenda upendo na yani upendo na amani na furaha.
Haupendi ni kuzungukana hivi.
Yaani kuzunguka kuzunguka, yani sipendi. Tuwe na amani. Tumekutana kati kwenye kazi, hatujuani, tumeunganishwa tujuane, tupendane, iishe kazi ya watu, wewe utajijua mwenyewe na familia yako. Umekaa na njaa, umekula, nani anajua? Lakini tukutana pale wote tuwe tu kitu hichi kimoja. Tosha.
Na kitu gani ambacho huwa unafurahia sana katika maisha yako ya soka?
Kitu gani nafurahia maisha yangu ya soka yaliponitoa na nilipo sasa. Japo sijafika pakubwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vimerahisisha, yani vimerahisishia mpirani, kwenye huu mpira. Nashukuru, yani sio bado sijafika, sijapata hivyo, lakini hapa yani nashukuru. Najua ninapokaa huku na nini na nini na nini, jinsi vitu nilivyopata nashukuru Mungu. Japo nataka nifike zaidi mbali, nipate vitu vikubwa, lakini asoshukuru kidogo kikubwa ashukuru.
Sawa, Kevi, umefundishwa na makocha wengi tu, wazungu wamekufundisha, makocha wazao wamekufundisha, lakini pia wengine kutokea hapa Afrika. Kwa mfano kama hivi sasa mpo chini ya Mwinyi Zahera, labda ilishawahi kukuia vigumu kwenye suala la lugha labda na walimu kama hivyo?
Hamna lugha ya mpira, unajua lugha ya mpira ni moja. Hasa ukiwa na makini kumwangalia, hata kama hujui, ukiwa makini ukimwangalia kocha, ndio maana yani lugha ya mpira iko vipi?
Naweza kufanya akaongea wewe, lakini akamwambia mmoja demo. Nani aloelewa? Lazima kuna mmoja atatokea kaelewa, ataelezea au atafanya. Umeona bwana? Hiyo ndio inavyokuaga. Lakini uga mpira ni moja. Hamna ligo la yani kwa na kocha anavyoelekeza ujue kama unamfuatilia utaelewa. Sababu hawezi kukaa kama polisi ile kuna nini ile kuna kwata ile yaka hivi. Lazima kocha atasema juggling, atanyosha hata mikono. Sasa una juggling na huu na maana kazungumza kuna kitu fulani cha kufanya. Umeona eh? Yaani ukifuatilia na ukiwa makini naye. Mimi nimekaa Omani ujue watu wanaongea Arabiki tu hapo hajui Kiswahili, hajui Kiingereza. Lakini huwezi kuamini watu kana mimi kuna mmoja kwa anajua Kiswahili kidogo. Nikamwambia kocha kasema hivi na hivi, akawa anashangaa. Kwa sababu kumfuatilia kumsoma tu mtu language yake ile body language.
Sawa, pamoja na hivyo Kelvin Kongwe Sabato ni mchezaji ambaye ni maarufu tunaweza tukasema mitandaoni, lakini pia kwa sababu ya kazi yake ya mpira. Labda huu umaarufu ulishai kukuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yako ya kawaida nje ya mpira?
Mimi haujaniathiri hata kidogo. Kwa sababu kwanza nafanya vitu vangu kwa usahihi, alafu sipendagi kufuatiliaga mitandao. Mimi mitandao haijaniteka. Mimi kwa Insta mara moja, si mara hizo. Hiyo WhatsApp wenyewe unaweza kusema mimi na nani, yani utasema Kelvin anajisikia au vipi? Yaani sometimes kuna wiki fulani nakuwa na uzulia na leo na namna kupost si, lakini naweza kuwa miezi mitatu minne. Yani sipost chochote au nisifuatilie kabisa. Mimi mitandao haijaniteka, mimi maisha yangu ndio yameniteka.
Bwana, neno lako sasa kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, wanakutakia mema, na kuna wengine ambao tunasema wale haters, sasa unawaambia nini?
Kikubwa kitu mtu alichogewa na Mungu mheshimu. Hasa akifanya kwa vizuri, akifanya kwa vibaya. Kile ndio kipaji chake, Mungu kamgea, mheshimu. Mzingatie, mpe heshima yake. Kikubwa sisi hatuheshimiani. Watanzania hatuheshimiani, hatuheshimiani kabisa. Yaani mimi kuna kitu moja swali hujaniuliza tu kuhusu tena na timu ya taifa. Lakini na hiyo kidogo na hapo hapo hujaniuliza hapo, tusingie sana huko.
Hebu sema
Lakini
kwa kuingia huko kwenye timu ya taifa sasa unafuatilia AFCON?
ni hapa hapa. Na mimi nakwambia mimi hapa hapa kitu kimoja. Samatta sisi ni Ronaldo wetu, ni Cristiano nani si Messi wetu, yule ndo yani tuseme kaumaliza, aheshimiwe. Hatakiwi kuongelewa lolote yule mtu.
Samatta.
Yaani hata kama anajua imemgonga ugokoni bana, hiyo ndo zake. Yaani ndio ile ndo zake ukapatia, yani ile unajua kakosea, ni kunambia ukapatia. Kwa sababu yule ndo nembo yetu.
Tanzania.
Hamna mwingine kaka. Sio ndio ile kama nani ile stage na sababu nani ile wengine wanaiga tu kama ile tangazo fulani la nani ile fulani ile.
Yes, nishajua.
Unajua zile. Yaani wengine wanaiga tu, yani lakini namba moja Samatta, Sama go.
Kwenye mpira.
Yaani yule lazima aheshimiwe. Yaani sasa hivi sema ndo Tanzania. Ndio ni sanamu liwepo.
Hatuheshimiani.
Nani kaka, upambane kweli ufike kwa Samatta. Soma siara. Sio chupi chupi tu uende kule kaka, yule mjomba aheshimiwe. Uingereza. Ile Uingereza. We. Uingereza famasi ni. Nishakutana naye mataifa nimeitwa sana. Tumetupo Uganda, tumeshaka. Yaani ni kwanza ni mtu poa sana. Yule bwana yule sio ni hata unajua ukimuona hivi. Unasema unajua kuna Watanzania fulani hivi. Mtu akikuona tu anakuchukulia. Yaani kwa mfano mimi hapa. Watu wanavyonichukulia ni tofauti mimi ninavyoishi. Watu mimi wananichukulia sana jeuri, yani ujisikia kiburi, ujamaa huyo mkorofi, yani ndio mimi ni picha yangu walotoelekea.
Unajisikia
Lakini huyo mtu huyo hajawahi kukaa na mimi hata kidogo, hata siku moja hajawahi kukaa na anijui. Lakini ndio ile kuharibia na riziki tu, mtu kwa anashindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, kipaji anachonigea na nafasi alionigea, anataka kuitoa tu riziki yangu kwa kunipakaza ujinga.
wakati hajui chochote.
Hajui chochote kuhusu mimi. Kaka, hamna jeuri kwenye kazi. Hasa familia yako inakaa vizuri na kula vizuri, hamna jeuri.